Natamani sana Bwana mimi niwe mtumishi wako, niongoze Bwana wangu ili nifike kwenye meza yako. Naja kwako Bwana wangu, naomba shibe yako, nifungulie milango Bwana ya nyumba yako. Natamani sana Bwana mimi niwe mtumishi wako, niongoze Bwana wangu ili nifike kwenye meza yako. Natamani sana Bwana mimi niwe mtumishi wako, niongoze Bwana wangu ili nifike kwenye meza yako. Tazama kondoo zako duniani walivyogawanyika, moyo wangu uko radhi kuongoza kondoo. Kondoo zako e Bwana nichague mimi na kuwa fimbo yako e Bwana nisaidie. Naja kwako Bwana wangu, naomba shibe yako, nifungulie milango Bwana ya nyumba yako. Natamani sana Bwana mimi niwe mtumishi wako, niongoze Bwana wangu ili nifike kwenye meza yako. Natamani sana Bwana mimi niwe mtumishi wako, niongoze Bwana wangu ili nifike kwenye meza yako.
Mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Bwana awe nanyi. Enda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata popote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Wanangu, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Mheshimiwa Baba Mkubwa, tunaomba kwa unyenyekevu uturuhusu kujitolea kwa Mungu Na kwa ufalme wake, kwa kufunga nadhiri za kitawa katika jamii ya shirika la Mungu Mwokozi.
Tuitikie tumshukuru Mungu. Sasa watarudi kuketi kwenye nafasi zao na tutasikiliza homilia itakayotolewa na Mheshimiwa Baba Provincial Ponda Ngilangwa.
Leo hii mtaweka nadhiri ya utii kwa viongozi. Ndugu zangu, mkishakosa utii kwenye nadhiri hizi tatu hizi, ukishakosa utii hata hizi zingine lazima uzimong'onye. Ukishakosa tu utii na hizi zingine mbili hizi nazo utazimongonyoa. Kumbe utii, kama baba mwanzilishi wetu alisisitiza sana kwenye mawaidha yake kwamba kwa Wasalvatoriani, kwa wanashirika wake, utii uwe kielelezo, utii uwe ndio nguzo yenu ambao utawasaidia kuishi utawa wenu. Tujifunze hilo. Mambo mengine tunaona madogo madogo, lakini ni mazito ya kujifunza. Wengi hapo ukiambiwa jambo naanza kujitetea, ukiambiwa haya kuanzia leo naanza nenda Chingurunguru, naanza oh, unajua kule joto sana, mara oh, usafiri mgumu. Mambo mengine ni madogo madogo, tujifunze kwa wazee wetu mambo wanapoambiwa jambo mara kwa mimi mdogo, lakini amekubali. Mambo mengine ni ya kawaida, lakini basi tunajifunza, ni mambo makubwa. Baba, nakushukuru sana.
Mimi Frateri Henk Gallus Mawala SDS najitolea nafsi yangu kwako katika kanisa lako bila kujibakiza, kwa maisha ya utumishi wa kitume katika shirika la Mungu Mwokozi. Ili nitekeleze hayo na kutolea nadhiri zangu kwa mwaka mmoja mbele ya Padre Ponda Paulinus Ngilangwa SDS, mkuu wa province ndogo misioni ya Tanzania, na mbele ya jumuiya, useja safi, ufukara na utii kadiri ya katiba ya shirika. Papo hapo na utumainia msaada wa mwenye heri bibi yetu mama wa Mwokozi na wasimamizi wote wa shirika, pia msaada wa kila siku wa wanashirika wenzangu. E Bwana, upokee majitoleo yangu na kwa neema yako uimarishe kusudi langu la kutimiza katika maisha haya yote niliyoahidi.
Mtazamaji wa eMASS Channel, ni tamati ya ibada ya misa takatifu ya nadhiri za kwanza na jubilei za watawa wa shirika la Mungu Mwokozi, ambapo vijana wapatao 6 wameweza kuweka nadhiri zao za kwanza. Padre mmoja ameweza kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre na watawa wengine wawili wameweza kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa. Endelea kuitazama eMASS Channel, kwani yapo mengi ambayo yanajiri kupitia channel hii. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni Emmanuel Samuel. Asante na kwa heri.